Blaza.
MWENEZI leo kisipira kimefanya kazi.
Kimeisha mpaka chaji leo, mpaka chaji. Maana kiukweli nimempa sana matusi refari. Ameniuzi. Haki yangu kumtukana refari. Leo sitaomba radhi kama ambavyo niliomba radhi awali. Leo siwezi kuomba radhi. Refa leo katuzingua. Kwa nini mfano Yanga wanacheza hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini hatoi kadi? Kwa nini wao sisi tukagonga kidogo tunatoa kadi? Wanasema ndio unamta Pacome anaumwa ndugu yangu. Pacome mgonjwa, unamleta leo acheze. Amezalilika tu leo, anatiwa matobo tu katikati pale. Haujaona? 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 Kibeku ana miaka 16. Yupo kama Max Dowman, mashine moja kutoka Arsenal hapo. Amecheza leo. Miaka 16 Kibeku anaanza mbele ya mibaba mijibu midubwasha.
Shabalala na sukuma.
Oya, kinoma, sio mara moja sio mara mbili. Shabalala ameshika shati. Fei kuna muda akitaka kumvulia shati yule mtu anaitwa Okelo. Hey, amemshika shati anabembea. Fei akitaka kuvua anamwambia chukua basi hilo shati. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ndugu yangu Azam FC tukienda kwenye kunyosha na kuongea ukweli, blaza, Azam FC is the next level. Ni timu tofauti kabisa. Mbingu na ardhi na timu za Kariakoo.
Mlianza dhidi ya Simba lakini leo pia mmeshindwa kuzichukua dhidi ya Young Africans.
Simba tumechukua baba, na ule mshangazi tumechukua, useme tumeanza bwana.
Mshangazi.
Kwa mshangazi tumechukua point 3. Tumeanza nini? Sare si ndio imetokea leo ya bahati mbaya.
Kumbe na huyu naye pia, kumbe utamu ulikuwa unataka kote.
Oya, hey, nilikuwa nataka kumpiga yule mai wake na bwana wake. Nilikuwa nataka nipasue. Ila ndo Mungu na kazi zake tu. Umeona oya, umeona ule meme wa Fei yule? Ametukana nani, kuna tajiri mmoja alikuwa juu kule kamtukana Diala. Tusi limemtoka. Tumesikia mpaka sisi VIPB. Tusi anamtukana Diala. Wewe Diala. Mbona mtukana Diala? Fei yule akitaka kuharibu shughuli ya watu leo. Oya, Failasufi. Oya, by the way, ndio man of the match. Ndio man of the match.
Man of the match leo dhidi ya waajiri wake wa zamani.
Man of the match dhidi ya
Akirudi pale anaanza.
Bana, usiseme waajiri bana, walikuwa wamempa mkataba. Unaona, ukisikia mwajiri maana yake una mkataba ndugu yangu. Umesema. Aha, kule watu wanacheza kwa nani, kwa hisani? Kule watu wanacheza kwa hisani. Wewe uone mtu akitaka akicheza kudai hela na weko benchi. Andambwile alikuwa wapi? Amecheza vizuri, baadaye ameanza kudai hela kamweka nje. Sasa hivi ndio anaanza kumpa tena nafasi. Pacome atajua nani?
Pacome anadai hela.
Sio anadai hela tu, Pacome anacheza akiwa majeruhi, mbona unielewi? Anaumwa Pacome mgonjwa, wanamcheza kuwa anaugua. Uhakika si nimeona nakwambia, hakimbii vizuri. Nimekwambia baada ya mechi kuisha, pale kwenye mazoezi, Pacome ameshindwa kufanya mazoezi, ameondoka.
Kinyago mlichokichonganyie wameshindwa kukinoa dafu leo. Prince Mpumelelo Dube.
Dube hajawahi kuwa striker ndugu yangu. Kwenye maisha yake yote hajawahi kuwa mfungaji bora. Narudia tena, toka ameanza kucheza mpira Prince Dube hajawahi kuwa top scorer kwenye msimu. Hajawahi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuhusu Dube ndugu yangu, wala usimtaje, wala sio pengo na wala hamna anayemkumbuka. Sawa, hakuna mtu ambaye anamkumbuka. Kwa hiyo wewe usimtaje Dube kwenye anga za Azam FC. Florent Ibenge, ukisikia Ibenge koche, koche, Ibenge, Ibenge. Blaza, kocha ambaye ana mbinu za hatari.
Bwana mimi na yeye tujadili kitu kimoja. Alishindwa kuwafunga Simba Sports Club, ameshindwa kuifunga Azam FC. Depo.
Sio striker. Striker ufungi magoli mpaka mipira aje kichwani. We mchezaji, ukisikia mchezaji anatumia kichwa na miguu miwili, we magoli mpaka iwe kichwa au penati, we utakuwa striker. Jean Jacques Kamanga Ngita, striker wa mpira. Umemwona yule? Basi tu Mungu na ndio nakwambia leo Mungu na kazi zake, hawa wakapiga sadaka masufuria makubwa makubwa, kwamba kweli leo wametoka oya, hawa wametoka kwenye mdomo wa mamba mjue. Hawa wana defense, Yanga na defense ndugu yangu. Mechi yani Yanga na defense, Yanga anashangilia sare. Sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Leo hawajawa kamili leo.
Hawajai?
Kamili hawajawa.
Lini umewahi kuwa kamili? Mwaka juzi. Sisi ndo wazee kwa bikili Yanga blaza. Yanga ukimsikia ameitunza bikira yake kwa muda mrefu, anawapa kazi mpaka wasanii wamwimbie kwamba hii Yanga unaifungaje. Azam FC ndio kiboko yake. Na ndio maana alipojua kuna ratiba kucheza na Azam leo, alikuwa anapambana kwa hali na mali, mechi ya Prison igairishwe. Nyinyi mnalijua hilo? Mnalijua hilo? Mechi ya Prison watu wakitaka mechi igairishwe blaza, na kupa za ndani. Lakini mechi imefanyaje? Ndio maana kila siku hakuna kombe. Huyu hakuna. Huyu wewe toka bana, mkulima wewe bana. Huyu unasemaje huyu? Umesikia? Yaani kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Azam FC huyu anataja masuala ya kombe. Wewe bana, askari wako unaingilia maongezi ya watu bana. Kwa nini unatishia kwenye maongezi ya watu? Kwa askari wako ndo nini? Wewe tulia kama basi aongea wewe basi.
Bwana, usikasirike na wewe, unakasirika nini wewe?
Useme.